Mtazamaji, tumefunga safari kumtafuta mchambuzi wa boli, lakini pia huyu ni shabiki wa klabu ya Simba na ni mwanachama hai kabisa, lakini ni mwanamitandao mashuhuri sana wa klabu ya Simba, lakini pia ni shabiki wa Manchester United. Leo ndo siku ambayo tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa hatua za awali mashindano ya Afrika kwa vilabu, mnyama Simba dhidi ya Gaborone kule nchini Botswana. Lakini huku Dar es Salaam tetesi ni kubwa sana kwamba tayari kocha wa klabu ya Simba ya Dr. Mo tayari amefikia maamuzi ya kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Ni tetesi. Lakini pia kwa tetesi hizo hizo yanatajwa majina ya makocha wakubwa barani Afrika ambao wanasema wanakuja kuichukua nafasi ya Fadlu Davids. Anatajwa kocha aliondoka kule Afrika Kusini kwenye kikosi cha Kaizer, namzungumza Nasreddine Nabi, lakini pia anatajwa Sven Vandenbroeck ambaye alipata kuifunza pia klabu ya Simba kwa mafanikio, lakini pia anatajwa Jule, kocha wa klabu ya ASEC Mimosas, wakitajwa na kuhusishwa kuja kuchukua mikoba ya kocha Fadlu endapo tu akiondoka. Dr. Mo, kwa majina yanayotajwa na project ya Simba, usajili waliofanya, kwako unafikiri ni kocha yupi anafaa kuja kuvaa viatu vya kocha Fadlu Davids endapo tu akiondoka?
Wow, to me namuona Juan Chavez ni kocha bora mzuri kwetu sisi, ingawa kocha Nabi ana experience na soka Tanzania, anaijua ligi ya Tanzania sababu ameshahudumu hapa kama sio misimu miwili akiwa na Yanga Afrika. Na ni kocha ambaye kwanza kabla hajaja Yanga Afrika sisi tushawahi kumapproach before kipindi kile anahudumu kwenye timu ya Al Merrikh ya Sudani. Kocha Nasreddine Nabi Mohamed. Kama tutakosa nafasi ya kumpata Juan Chavez, kocha ambaye anahusudu soka la vijana na kuwekeza kwenye soka la vijana. Hata ukiangalia akiwa na ASEC, watu wengi wanaopewa nafasi ni vijana kutoka kwenye academy ya ASEC Mimosas. Ni kocha ambaye ni muumini wa soka la chini, maana yake mpira wa chini, sio mpira wa juu juu. Ni kocha ambaye ni mzuri, ana mwendelezo mzuri kwenye mashindano, kwenye cup competition, kuanzia kwenye shirikisho mpaka kwenye CAF Champions League. Sikumbuki mara mwisho ni lini ameshindwa qualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League au group stage ya CAF Confederation Cup, kwa sababu zaidi ya misimu mitano ASEC inaingia hatua za juu za makundi na robo na wakati mwingine nusu finali. Ni kocha ambaye analijua soka la Afrika inataka nini. Ni kocha ambaye falsafa yake ni kocha ni mpira utembee. Kwa hiyo to me na klabu yetu ya Simba ambayo tumejibamba kwamba ni pira runyasi soka biliani, huyu Juan Chavez ni kocha sahihi ambaye anaweza kamlisi Fadlu Davids kama akiondoka. Lakini kocha Nasreddine Nabi anapata advantage kubwa kwa sababu kwanza amekaa Tanzania, hali ya hewa ya hapa anaijua, manake geographical position. Lakini pili, soka Tanzania alifahamu na ameshahudumu hapa, lakini falsafa ya vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga pamoja na Azam ni watu ambao wanaijua in and out klabu yetu inataka nini au ligi yetu Tanzania bara inataka nini, competition yake, challenges za hapa na pale. Kama atakuja pia ni kocha pia mzuri. Kwa hiyo Simba kama kocha anaondoka leo baada ya game, kwa taarifa ambazo nimezipata anaweza kaondoka leo baada ya game. Kama itakuwa ndo hivyo, mimi namuona kocha Juan Chavez ana nafasi kubwa sana kuja kuchukua mikoba yake.
Lakini kwako unamzungumza vipi Sven Vandenbroeck kama na yeye akapatikana?
Sven Vandenbroeck ni kocha mzuri ambaye ile soka safi la Simba Biriani chini ya Madam Barbara akiwa CEO wa klabu ya Simba tulishuhudia kwake na tambo za mashabiki wa Simba wapenzi zikawa kubwa. Soka biriani, soka sambusa ilianzia kwa Sven Vandenbroeck, mara baadaye akaja kulisiwa na Patrick Joseph. Kwa hiyo niseme kama nakuja Sven ni kocha mzuri kwa sababu alipokwenda Wydad alipeleka timu katika mizania mikubwa, unajua akiwa na Wydad Casablanca, lakini pia akiwa na timu za taifa mbalimbali ambazo amehudumu kama head coach. Kama anakuja Simba maana yake ni kocha ambaye tayari anakuja kufanya kazi kwenye mazingira anayojua. Ni kocha ambaye anakuja kufanya kazi kwenye nini tunasema kuna taasisi ambayo alishawahi kuihudumia. Unajua ukiwa na experience na kitu, unajua experience matters. Ndio maana leo ukienda kuomba kazi, ndugu yangu, utaulizwa una experience ya muda gani. Kwa wakati mwingine experience matters.
Kwa kama kocha huyu anakuja ndani ya klabu ya Simba kuja kufanya kazi kwenye taasisi ambayo ameshahudumu, na maana ni vitu vichache vidogo vidogo ambavyo anaweza kaongezewa kama new head coach ambavyo vitamsaidia cooperate na management na benchi la ufundi na wachezaji ambao amewakuta, ambao kimsingi sio yeye aliyewasajili, lakini kupitia yeye, maana yake ni wachezaji kupitia mtangulizi wake, ni wachezaji wazuri ambao yeye ameona tunaweza kufanya nao kazi. Kwa kama anarejea, sisi mashabiki tutafurahi, tutampa ushirikiano wa asilimia zote kuhakikisha kwamba atimiza majukumu yake. Sven ni kocha ambaye anaamini kwa discipline. Kuna maisha yote ya kazi bila kuwa na nidhamu, maanake discipline, huwezi kufanikiwa. Wakubwa waliotuzidi, viongozi waliotuzidi, wanatukumbusha tu wanyenyekevu, lakini pia tuwe na discipline ya kazi. Ukiwa na discipline ya kazi, maana yake jambo lako utalifanya kwa wakati, kwa weledi mkubwa, sababu discipline ndio inakufanya uwe na ile commitment ya kufanya kazi. Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye anaamini kwenye misingi ya discipline, nidhamu ya hali ya juu kiwanjani, nje ya uwanja, wachezaji wajilinde viwango vyao ili waweze kumeet target. Na ni mwalimu ambaye alipokuwa kwenye kikosi cha Simba ulikuwa unaona ile wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wanaishi kwa ushirikiano mkubwa na discipline ya hali ya juu. Akisema mazoezini saa 7, watu wote saa 6 wako mazoezini wana train. Akisema kambini kuripoti ni tarehe 5, watu tarehe 4, tarehe 3 washafika. Kuna wakati mwingine makocha mwingine tuko nao Simba, kocha anaita kikosi tarehe 10, watu wanakuja baada ya wiki 2. Sio kwa Sven Vandenbroeck, alikuwa mkali sana.
Vipi kwenye ile dhana kwamba huu sio muda sahihi wa Selemani Matola na kocha yote mzawa kubeba mikoba ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Selemani Matola bado anahitaji muda kwa timu kama Simba na ukubwa wake ulivyo. Ni kocha mzuri Selemani Matola. Hata makocha wakubwa ambao wote ambao wameshafanya kazi Simba wamefanya kazi na Selemani Matola. Wamempa maarifa, wamempa weledi, ana experience, lakini bado kumwachia klabu Selemani Matola muda wake bado. Utafika muda na ambapo tunamwandaa kuwa head coach, lakini kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi unaiona Simba yako ikifanikiwa baada ya kuondoka kwa benchi la ufundi likiondolewa?
Bado. Simba ni taasisi kubwa. Akiondoka kifo cha imamu sio mwisho wa ibada. Akifa padri au mchungaji kanisani, kanisa inaendelea kuwepo na ibada zinaendelea kuwepo za kumtukuza Mungu.
Kweli.
Kwa kama ataondoka Fadlu Davids na klabu ya Simba, sio mwisho wa mafanikio ya klabu ya Simba. Atakaye kuja atashirikiana na waliopo kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Bwana, nimependezwa na maoni yako. Huyo ndio Dr. Mo, mfuate pale Instagram Dr. Mohamed Hamis, lakini mashuhuri ama maarufu kwa jina la Dr. Mo, lakini pia ni mwanamitandao mkubwa. Kama una biashara yako unataka isogee, una nafasi pia kumfata na kuzungumza naye na akakusogeza pembeni. Tumeona namna ambavyo amekuwa akizungumzia Simba na kwenye njia positive na ikifanikiwa. Asante.